La Yesu, neno la Mungu wako katika jina la Yesu. Neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu ni wazi. Bwana, ni asante kwa neno lako siku hii ya leo. Neno lako ni uzima, neno lako linaweza. Tunalipokea katika maisha yako. Mtumishi wako anapolileta hili neno, Bwana ukamtumie zaidi ya uweza wake na neema yako ikamzidishie katika jina la Yesu. Usemi wake ukawe ni ule usemi wa mbingu. Sauti zingine zozote za maisha yetu, za mioyo yetu na za mahitaji zetu tunazinyamazisha kwa jina la Yesu na kuinua sauti moja ya mbingu kuanzia sasa na kuendelea. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Can you appreciate our brother?
Hallelujah.
Amen.
I will stand in your presence, Lord. I will sing a song to you. You are my worship. You are my worship. I will stand in your presence, Lord. I will sing a song to you. You are my worship. You are my worship. I will stand in your presence, Lord. I will sing a song to you. You are my worship. You are my
Worship.
You are my worship. You are my worship. You are my worship. You are my worship. You are my worship. You are my worship. You are my worship. You are my worship. And I will stand in your presence, Lord. I will sing a song to you. You are my worship. You are my worship. I will stand in your presence, Lord. I will sing a song to you. It's a simple song. You are my worship. You are I will stand in your presence, Lord.
My worship.
I will sing a song to you. You are my worship.
You are my worship.
You are my worship.
You are my worship.
My worship, Lord.
You are my worship.
One and only.
My worship. My worship.
You are my worship.
You are my worship.
You can lift your voice to Him. You are my worship.
You are my worship.
Ashibra samalatika parada.
You are my worship.
Stand in your presence, Lord. I will sing a song to you. You are my worship.
You are my worship.
Lord, we bless you.
Baba, tunakubariki.
We thank you for the atmosphere.
Tunakushukuru kwa ajili ya anga.
We thank you for this day
Asante kwa ajili ya siku hii ambayo umeitengeneza
that you have made, that we should rejoice and be glad in it.
ili tufurahie.
The Bible says, at the shout of joy and victory
Biblia yasema kwa kelele za shangwe na ushindi
shall not depart from the tents of the righteous.
hazitaondoka kwenye hema za watakatifu.
And therefore, Father, even as we worship you with this number and with the word,
Hivyo basi tukikuabudu hata kwa neno,
we decree and declare that the shout of joy shall not depart even from our houses,
tunakiri kuwa kelele za ushindi hazitatoka kwenye nyumba zetu, hazitaondoka kwenye watoto wetu, hazitawaondokea kwenye kazi zetu na biashara zetu, hazitaondoka kwenye huduma yetu.
shall not depart from our children, shall not depart from our jobs and businesses, shall not depart from our ministries. Even for this church, this global ministry, we shall go from glory to glory.
Hata katika kanisa hili la kimataifa tutaenda kutoka utukufu hadi utukufu nyingine.
The shout of joy shall not depart in this house.
Kelele za shangwe hazitatoka kwenye kanisa hili.
Therefore, we forbid every bad news that may want to enter our ears this year.
Kwa hivyo tunakataa kila ujumbe mbaya zitakazotufikia.
We cut short every phone call that brings bad news to our ears.
Tunakataa kila simu ambazo zinaleta habari mbaya katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. You can celebrate Jesus. You can do better than that.
Unaweza fanya zaidi ya hapo.
You can do better than that.
Unaweza fanya zaidi ya hapo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Blessed be the name of Jesus Christ.
Libarikiwe jina la Yesu Kristo.
You can wave to the Lord.
Naweza pungia Bwana.
You can wave to the Lord. Give him a wave offering.
Naweza pungia Bwana.
Tell him thank you.
Mwambie asante.
Thank you for the week gone.
Asante kwa wiki iliyopita.
Thank you for preserving my life.
Asante kwa kuilinda maisha yangu.
Thank you for your grace. And thank you for your love.
Asante kwa neema yako. Asante kwa upendo wako.
I will stand in your presence, Lord. I will sing a song to you.
I will sing a song to you. You are my worship.
You are my worship.
You are my worship.
You are my worship. You may be seated in the presence of the Lord. Or should I ask for a chair I sit so that you stand? Today we have seen this Sunday service is not usual. I sense so much power. I want to ask the ushers to be alert.
Nahisi nguvu sana.
I'll be ministering.
Ninawasihi wasimamizi wakuwe macho.
And the power of God will be moving so strongly,
Nguvu za Mungu zitapita kwa nguvu sana.
especially on this row.
Kwa hii upande mwingine.
Anika shalama sibragadi balane marada kashabalade. Elebra sibragadi shalama semaradika barada kashabalika barada. I want Milton to come, our father, to lay his hands on him.
Milton, uje uombewe.
Milton, wherever you are. Where is Milton?
Milton,
He's gone outside. He's coming. Just come. It was what the Lord told me in the morning while I prayed for this service.
njoo. Kuna neno Mungu alininenea asubuhi niombe kwenye ibada.
You better hear these words as our Father is praying for you. The Lord, I saw a vision of you playing a keyboard with strange sounds and voices.
Niliona maono kwako ukicheza kinanda na sauti za kiajabu.
The Lord is anointing your hands and is ushering you into a very prophetic dimension.
Mungu anapaka mikono yako na anakuelekeza katika hali nyingine.
Believe that word. It is your word for this season as our Father lays his hands.
Amini neno hilo ni lako kwa msimu huu.
I will stand in your presence, Lord. I will sing a song to you.
I will sing a song to you. You are my worship.
You are my worship.
You are my worship.
You are my worship.
I will stand in your presence, Lord.
I will stand in your presence, Lord.
I will sing a song to you.
I will sing a song to you.
You are my worship.
You are my worship. You are my
You are my worship.
worship.
You are my worship.
Worship, Lord.
You are my worship. You are my worship.
Oh, there is grace in this house.
You are my worship.
Ashila masika namazi nanamazete.
You are my worship.
Shalama sidamali nanamazete le marana.
You are my worship.
Yele mazia nananamazete le mazana nananamane.
You are my worship.
Halamazete le mazika nanamazatalamana.
My worship.
It is not a normal Sunday service.
You are my worship.
Yele masikatala mazitala barada. Mantles will begin to fall on people.
You are my worship.
Grace will begin to pick people.
You are my worship.
Shiprakasimalata parata. Likete perika shamazata.
You are my worship.
It is not a normal Sunday service.
Sio Jumapili ya kawaida.
Brethren, we are in the days of His power.
Tuko katika nyakati za nguvu zake.
I am not a lecturer, I am not a teacher.
Sijakuja kufunza.
Shikaparata palikata.
Hallelujah.
Rikama shanamazata.
Worship you, Lord.
Hele masikatala baragada. Take that grace, my brother. Take that grace.
Amen.
Take that grace.
Amen.
Sister Teresia,
Dada Teresia
she's absent, right?
hayupo,
She needs to be prayed for.
hitaji kuombewa.
I'm feeling fire in my arms. I thank my brother for that worship atmosphere. Father, do what you want to do in this service today.
Baba, tenda kile unachokusudia kufanya.
May I not stand in your way.
Acha nisizuie njia yako.
And those who came that have hungered in the spirit,
Na wote walikuja wakiwa na njaa kwenye roho.
as we continue the ministry of your word, Father, satisfy their hunger.
Tunapoendelea na neno lako Baba, acha uwape neno,
Satisfy their hunger.
watosheleze.
I still sense an anointing. I don't know why. If you can pray in tongues. I may not even preach. You can pray in tongues if you can. There's an awakening. There's an awakening. A glory. A glory. A glory is in this house.
Kuna utukufu kwenye nyumba hii.
We have asked for glory and God has answered.
Tumeitisha utukufu na Mungu akajibu.
That's what he told me in the morning.
Hiyo ndiyo aliniambia asubuhi kuwa hayupo kwenye altari hii.
That is resting on this altar.
Yele mazia na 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 na. Are you praying in tongues? Pray in the spirit. If you have the utterance of the tongues, don't watch me, just pray. Shikrani mazia na ni na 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 na. Yele mazika na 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 mazita. In Jesus' name we pray.
Amen.
I'm speaking on go ye.
Ninanena kuhusu nendeni.
In brackets, arise and build.
Inuka na ujenge.
I communicate my honor and salutations to our Father, my Father in the Spirit, and the leadership for this noble chance you've given me to speak on this main service.
Ninanena kwa baba yangu katika roho na uongozi wa kanisa kunipa fursa kuwahudumu.
It is an honor, and I say thank you so much.
Ni heshima na nashukuru sana.
I also want to thank you for finding time to come and be part of this service.
Pia ni kushukuru kwa kuja na kuwa pamoja katika ibada.
I don't know why. Help me, Lord.
Nisaidie Bwana.
Oh, speak from your heavens, and the earth will hear. Oh, speak from your heavens, and I'll hear from the earth. My altar is calling you, oh Lord. My hunger is calling you, oh Lord. Oh, speak from the heavens, and the earth will hear. Second Kings.
Mfalme wa pili.
Pray I find strength. Second Kings.
Mfalme wa pili.
From verse 1, and the sons of the prophet said unto Elisha, behold now. Media, if you're working with me, please, let's move. Time is gone. Thank you. Second Kings chapter 6 from verse 1. Second Kings chapter 6 from verse 1.
Wafalme wa pili 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Not chapter 1, chapter 6.
Mfalme wa pili.
And you'll give me King James, not NKJV, King James, kindly, if that version is there. King James version. And the sons of the prophet said unto Elisha, behold, now the place where we dwell with thee is too strait for us. Let us go, we pray thee, unto Jordan, and take thee thence every man a beam. We move. Media. And one said, be content. You're mixing me up, kindly, media. Connect with me, please. Let us go, we pray thee, unto Jordan, and take thence every man a beam, and let us make us a place there, where we may dwell. And he answered, go ye.
Basi twende mpaka Yordani. Kuanzia mstari wa kwanza. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya nendeni.
I've said I'm teaching on go ye.
Nimesema nanena kuhusu nendeni.
Go ye in brackets, arise and build.
Kwenye mabano inuka na ujenge.
Nehemiah 2 verse 17, media kindly.
Nehemia 2:17.
You are all that matters. You are all that matters. And I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. And I'll put you in front, front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. Oh, way, oh, way. You are all that matters. Then said I unto them, Ye see the distress that we are in, how Jerusalem lieth in waste, and the gates thereof are burned with fire. Come and let us build up the wall of Jerusalem, that we be no more a reproach.
Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyotekezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena.
This year's theme is Arise and Build.
Mwaka huu tunanenea kuinuka na kujenga.
By the way, happy post-Valentine's. Happy post-Valentine's. If you never received a flower, receive this message. Happy post-Valentine's to you. God bless you. God loves you. I love you as well.
Ubarikiwe, unapendwa, hata nami nakupenda.
Some of you even yesterday, nobody told you I love you. I love you. Let me tell you. I love you. You are beautifully and wonderfully made. The Bible says everyone shall find their mate. May you find your mate.
Biblia inasema kila mmoja atapata mwenzake.
So that coming next year, Valentine's, usikuwe na makasiriko kanisani.
Ili ikifika mwaka uliokuja.
It could be on a Sunday. You don't come. But by the way, I'm also saddened by what the Russian man did. To some extent, whatever he did was not right, even though he was exposing some moral decadence.
Ninahuzunishwa na alichotenda yule wa Russia. Alichofanya si kizuri. Hata ikiwa alikuwa anaeleza hali fulani ya
And men, just because you've not been exposed doesn't mean you are good people.
kwa sababu hamjaonyeshwa haimaanishi nyinyi ni wazuri.
We are all sailing in the same ship.
Sote tuko kwenye jahazi hilo.
We have to cry for mercy in this generation.
Lazima tulilie neema katika kizazi hiki.
Especially we young men and women who have not found our mates.
Hasa sisi vijana ambao hatujapata wenzetu.
People are masqueraders.
Watu wanajifanya.
People are masqueraders and they are even in the church.
Watu wanajifanya hata kwenye kanisa.
Saizi najua ladies, ukikutana na jamaa akona specs akwambia hi, you will run away from that guy. But it's a sad thing because marriages have been broken already.
Ni jambo la kuhuzunisha kwa kuwa ndoa zimevunjwa tayari.
Yeah, marriages, Christian marriages have been broken.
Ndoa za Kikristo zimevunjwa.
It's something that concerns me as well.
Kuna kitu inanihusu pia mimi.
But again, where is our morality? Where is our integrity?
Lakini utu wetu uko wapi?
And you'll know them by their fruits.
Tutawajua.
Arise and build.
Inuka na ujenge.
It is a call to fulfill our God-given assignment.
Ni wito ili tuje tutimize kazi zetu.
It is a call to fulfill our God-given assignment.
Ni wito tutimize kazi tulizopewa na Mungu.
We have read the sons of the prophet.
Tumesoma kuhusu wana wa manabii.
And these sons of the prophet, they looked where they were and they discerned they were in a small place.
Na wana hawa manabii waliangalia pale walipo na wakaona ni padogo.
And they said to themselves, the Bible says they say to one another, give me 2 Kings chapter number 6 from verse 1, please.
Biblia yasema wakajiambia, Wafalme wa Pili.
They said, let us go.
Wakajiambia twendeni.
They told Elisha, who was their senior prophet or their father.
Walimwambia Elisha ambaye alikuwa nabii mkuu.
2 Kings Media, help with me please. Mashika Parada.
Wafalme wa Pili 6.
They say to him, we pray thee, allow us go with you on the other side to cut some beams.
Walimwambia turuhusu twende nawe kwa sehemu nyingine.
And the prophet said, go ye.
Na nabii akawaambia nendeni.
These were sons.
Hao walikuwa wana.
And they were given a call to fulfill their God-given assignment.
Na walipewa wito ya kutimiza kazi zao za kiungu.
And I've come to submit to you, you will never fulfill a God-given assignment in a small place.
Acha nikwambie, hautatimiza kazi yako pahali padogo.
The assignment of God is too big to fit in a small place.
Kazi ya Mungu ni kubwa, huwezi kaa pahali padogo.
The assignment of God is too big to fit with a small financial capacity.
Kazi ya Mungu ni kubwa, huwezi kaa na pesa kidogo.
The assignment of God is too big to fit in a small family, in a small business, in a small ministry, in a small worshiper.
Kazi ya Mungu ni kubwa sana, huwezi kaa katika familia ndogo, katika biashara ndogo, katika huduma ndogo, katika ibada ndogo.
Arise and build.
Inuka na ujenge.
The assignment of God is too big.
Kazi ya Mungu ni kubwa sana.
We have to refuse to be comfortable with smallness.
Lazima tukatae kukaa katika udogo.
These were sons of the prophet, and they discerned that what God has for us is bigger than where we are.
Hao walikuwa wana manabii na waliona kwa kile Mungu alichowatengenezea ni kubwa, na wakasema twendeni pahali pengine.
And they said, let us go to the other side. I have come to awaken somebody by the Spirit that what God has called you for is bigger than where you are.
Nimekuja nimwamshe mtu kiroho kwa kile Mungu amekuitia ni kubwa kuliko pale ulipo, ni kubwa kuliko kile unacho.
Is bigger than what you have. Cry for more. Cry for more.
Tazama, tafuta mingi, omba kuhusu nyingi, lilia nyingi.
Pray for more. Cry for more. Refuse smallness.
Kataa udogo.
Refuse a business with 2 customers.
Kataa biashara ya watu wawili.
Refuse a ministry with 5 members.
Kataa huduma ya watu watano tu.
Is a call to fulfill our God-given assignment.
Ni wito wa kutimiza kazi tulizopewa na Mungu.
God-given assignments do not sit in small places.
Kazi za kimungu hazikai pahali padogo.
This is a burden especially inside sons who are matured.
Huu ni uzito unaopatikana ndani ya wana ambao wamekuwa.
That's why the Bible says they were called the sons of the prophet.
Ndio maana Biblia inasema waliitwa wana wa manabii.
When sons mature, they begin to see capacity.
Wana wa nabii wanapokuwa wanaanza kutafuta ukubwa.
When sons mature, they begin to see enlargement.
Wanaanza kuona kupanuliwa.
When sons mature, they begin to see True Light as a global ministry.
Wana wakiwa wakubwa wanaanza kuona True Light kama kanisa la kimataifa.
When sons mature, they begin to worship like international ministers, though they are in a local church.
Wana wakikua wanaanza kuabudu kama watu wa kimataifa, si kama watu wa nyumbani tu.
When sons mature, even if they have a small business, they refuse to see smallness in the business and they begin to operate from a realm of bigness.
Wana wanapokuwa, hata ikiwa ni biashara ndogo, basi wanakataa kukua kwenye biashara ndogo, wanaanza ya ukubwa.
Sons who have matured.
Wana ambao wamekuwa,
Sons who have matured.
wana ambao wamekomaa, kila wakati wana uzito.
They are always given a burden. Refuse to see your children sleep hungry.
Kataa kuona watoto wako wakilala njaa.
Refuse to see your wife wear one dress from January to December.
Kataa kuona bibi yako akivalia nguo moja hadi Disemba.
Have a burden of a son that whatever I have to fulfill is coming into a mature person.
Kuwa na uzito wa mwana, kuwa kile ambacho napaswa kutimiza inakuja kukomaa.
Go ye. Unfortunately, you have babies even in churches.
Inasikitisha kwamba tuna watoto hata kwenye kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
No wonder churches are not growing.
Ndiposa makanisa hayakui,
Because since the church began with two microphones, the church still goes on after 10 years with two microphones.
kwa sababu kanisa lilianza na vipaza sauti viwili, moja ni ya waya, ingine ni
One is a wired microphone, another one is a wireless microphone. And people are comfortable.
na watu wako tu pale, wengine hata wana pesa, wana biashara.
Some of them are earning. They are working. They are business people. There's no maturity.
Hakuna kukomaa.
God, we want a global ministry. But God is saying, I want you to mature faster.
Tunataka kanisa la kimataifa na Mungu anataka mtu aliyekomaa, kwa kuwa kile ninacholeta haiwezi kuja pale ulipo.
Because what I'm bringing to you cannot come in the state you are. You must mature.
Lazima ukomae.
Mature in that marriage.
Komaa katika ndoa hiyo,
Wacha kutupa tantrums because you never received a flower yesterday.
kwa sababu hukupata maua jana.
Umeleta kisirani mpaka leo. Mature.
Komaa.
Flowers do dry up.
Maua yanakauka.
See the flower in yourself.
Ona maua ndani yako.
If you are that flower, you will never dry up.
Ikiwa wewe ni maua basi hutakauka, lakini vitu vya kihivi vinakauka.
But these physical things, they dry up. Mature in that marriage.
Komaa kwenye ndoa yako.
Umelalisha bwana wako njaa jana because hakuleta maua. You refuse to cook.
Ulikataa kupika.
Immaturity even in marriage.
Kosa kukomaa hata kwenye ndoa.
I'll marry right. If you are preparing to marry me, my friend, you have an assignment. You have an assignment.
Una kazi sana.
If you bring tantrums, I'll take you to the book of 2 Kings chapter number 6 from verse 1.
Ukileta kelele takuleta kwenye Biblia wafalme, na nikakuona wewe ni mwana katika, utakuwa mwana.
And I tell you, if you are a son in my house, you can be my wife and still be a son. Mature.
Amen.
You are laughing, but I'm teaching sense. Some of you have brought tantrums. Hata chai hukupika asubuhi just because a flower never came to you.
Wengine wameleta kelele kwa sababu hukuletewa maua.
Maua inawekwanga kwa kaburi. Are you dead? Have they said RIP? I'm sorry.
Samahani,
I'm helping heal your heart because since yesterday you have tantrums.
na kusaidia upone moyo.
It was Valentine's Day. Nobody ever came. No, leave that nonsense alone.
Achana na hayo.
When you are mature, you will think of big things.
Unapokomaa utafikiria vitu vikubwa.
Maua ya 500 inakupea stress. Na kama uko nao niletee. Hata mimi sikupata. Maybe I'm preaching my situation. Hata mimi niletee kama uko nao leta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Patia mtu high five. Mwambie mature. Mwambie mature.
Komaa, komaa.
I'm trying to make you understand this psychology of maturity.
Najaribu nikueleze ni hali gani ya kukomaa.
Tell somebody mature.
Komaa.
There are people with 34, 50 years, but should I mention someone?
Wapo watu wazee.
No. There's a certain political,
Kuna mtu wa siasa.
kuna mrengo mahali, iko na mzee ambao ni mtoto. I'll stand in your presence, Lord. Oh God, why are you taking me with this message? You know I can be arrested. This thing is online. But if they come, what do I have to lose? I'm saved. Nimeombea watu wameokoka. If they want to kill me, fine.
Amen.
For me to live is Christ, to die is gain.
Ile ni
I'm not afraid of death. How can you kill a dead man?
siogopi kifo.
A prophetic instruction that keeps us moving.
Neno la kinabii ambalo linatufanya tusonge.
So, please, if you want to be somebody's wife, mature.
Ikiwa unataka kuwa mke wa mtu basi komaa.
If you want to be somebody's husband, mature.
Kama unataka kuwa mume wa mtu komaa.
If you also want to serve even in this church, mature.
Kama unataka kuhudumu hapa pia komaa.
Most pastors are getting depression because of people who are babies in the church.
Wachungaji wengi wanapata kwa sababu ya watu wasiokomaa kanisani.
Sons who have refused to mature.
Wana ambao wamekataa kukomaa.
Kila siku ni kesi ofisini, kesi ofisini.
Give him a burden, give him a lighter burden.
Unampa uzito, mpe uzito.
Let him focus on the assignment God has given him.
Usimpe uzito.
For God's sake, mature.
Acha hao angalie kazi ambayo amepewa na Mungu.
5 years you've been here, mature.
Komaa. Miaka 5, komaa, komaa dadangu.
My sister, mature. Wake up. Just because you're not given a chance to sing, you may blow up the praise and worship team.
Kwa sababu hujapewa fursa Amen.
Mature.
Komaa.
Or go and build your own church and start it and try to run it and see if you, kama itakushinda.
Enda ujenge.
You think raising a church is easy. It's hard.
Wadhani kujenga kanisa ni kazi rahisi.
That's why if he did mature, hii kanisa haingekuwa hapa.
Ikiwa nakwambia kweli, naweza kosa kuomba.
I'm telling you the truth. I can stop preaching here. I've preached already. Mature.
Komaa.
If we didn't mature, we wouldn't be here as a church.
Ikiwa hakukomaa basi hatungekuwepo hapa.
Kataunda havethaneshiri kuisero. His maturity brought me from my homeland to Nairobi.
Ukomavu wake ulimtoa kule nyumbani ikamleta hapa.
No, I didn't come to Nairobi to look for money.
Sikuja hapa kujitafutia, nilikuja kupitia kwake, kwa sababu kuna kazi ndani yangu ambayo lazima impitie ukomavu wake.
I came under his leadership. Because there is an assignment in me that must come through his maturity. How do you speak about your father?
Wewe unanenaje kuhusu babako?
That's how proud I am of him.
Mimi ninajivunia.
If he stops maturing, tayari atakuwa amenipea ticket ya kwenda Khwisero. Maturity does not have an end.
Ukomavu hauna mwisho,
Even stupidity does not have an end.
hata upumbavu hauna mwisho.
You can mature in stupidity. Kuna wajinga ambao wamekomaa kwa ujinga.
Unaweza komaa katika upumbavu.
Hiyo kanisa sitakuja, si uache, ni yako. Don't come. The door is open.
Mlango uko wazi,
Many have left and you are still going on.
wengi wameenda na tunaendelea.
And we are going global, people of God.
Tunaenda kimataifa, tunaenda kimataifa.
We are going global. Wale wanaenda wacha waende tu. Wataanza kutuona ile Talanta Stadium, mimi nilisema inajengewa mimi. We'll go to preach there. Hii iko hapa hii.
Tutaenda kuhubiria pale.
That's why we are near this road. Say amen.
Ndiposa tuko hapa.
Ndio maana tuko karibu na hii barabara na hii stadium. They are building it for us. God put us here strategically.
Wanaijengea sisi. Mungu alituleta hapa kwa sababu, sema amina.
Say amen. Inajengewa sisi, we are here.
Tuko hapa kwa kinabii, tunainyakua.
Prophetically in the night, chakaparakata, we claim it. So when you want to leave, you leave.
Wewe ikiwa unataka kuondoka basi enda.
You will see us on TV in Talanta Stadium with my father preaching, anointing people, praying for Kenya.
Utatuona pale kwenye televisheni, baba akihubiri na akiwapaka watu na akiombea watu, kwa sababu amekomaa.
Because he has matured. Your children are waiting for you to mature.
Watoto wako wanakusubiri ukomae, wazazi wako wanakusubiri ukomae kifedha.
Your parents are waiting for you to mature financially. Your destiny is waiting for you to mature. Don't be a baby forever.
Usikae mtoto kila saa,
Don't be a baby forever.
usikue mtoto hadi mwisho.
Unavaa diapers na umepita miaka ya diapers in the spirit. That's not an insult. Naona kama nitaachia hapo. It is a prophetic instruction that keeps us moving
Ni amri ya kinabii ambayo inatufanya tusonge na kujenga.
or building. Go ye is a prophetic instruction that keeps you moving in the place of your assignment.
Nendeni ni amri ya kinabii ambayo inakufanya usonge katika kazi yako.
If Elisha did not tell the sons of the prophet, go ye,
Ikiwa Elisha hakuwaambia hao wana wa manabii waende, basi wangeenda pasipo baraka ya baba,
they would have gone without the blessing of the father. And even the felling of beams will not be successful.
na hata kazi zao hazingefaulu.
While they were felling the trees, the Bible says an axe did what?
Walipokuwa
It fell. But because they had matured, they remembered to invite Elisha.
inasema kuwa lile, kwa sababu walikomaa, walikumbuka kumwita Elisha na wakamwambia imeanguka, akairejesha.
And they cried to him, but alas, master, for it was borrowed. And he was able to retrieve it. Don't go without your father.
Usiende pasipo babako, usiende pasipo baba, usifanye chochote pasipo baba, kwa sababu adui anangoja kukuaibisha, na akitaka kukuaibisha yule ana ujuzi kukusaidia kuepuka mambo hayo.
Don't go without your father. Don't do anything without him. Because the devil is waiting to embarrass you. But as he wants to embarrass you, he has the experience and the wisdom and the knowledge to help you survive those attacks. I'm saying, amen. You don't love me, I love him. That's why my message is about him. I love him for free. Hii ndio Valentine gift yangu kwake. Essentials. I want you to pray for yourself.
Nataka ujiombee kwa Baba kila akili duni ndani yangu.
That Father, every small mind in me. Some of you have a bad mindset that only white men can save you with your problems.
Wengine wetu tuna mawazo mabaya.
No. The things we are seeing happening online is because somebody refused to mature.
Vitu ambavyo tunaona pale kwenye mitandao ni kwa sababu mtu alikataa kukomaa, mtu alikataa kukua.
Somebody refused to think well. They refused to grow up. Cry to God. It's not a laughing matter.
Lilia Mungu, acha kucheka.
Give me a good mindset, my Father.
Nipe wazo nzuri Baba.
I was born in Africa, and every problem in Africa, you've given me the ability to be able to solve it.
Nilizaliwa kwenye Afrika na kila shida hapa Afrika umenipea uwezo wa, si lazima nimsubiri mtu ili anisuluhishie matatizo yangu.
I do not have to wait for a white man to come and solve my troubles. That's why they were born in the West and you were born in Africa.
Ndiposa walizaliwa pale Western na sisi tukazaliwa huku.
Cry to him.
Mlilie.
Expand my capacity. Let me sit under sonship.
Panua uwezo wangu. Acha nikae katika uwana.
Let me be a matured son that as I stand to raise a voice, to raise a worship on the altar, sons, arikata palakata, nations will gather because a sound has been released.
Acha niwe mwana aliyekomaa, ili ninaponena, ili nilete ibada. Wana oye. Mataifa yatasimama kwa sababu sauti imetolewa.
As I stand to preach, glory will move.
Ninaposimama ili nihubiri, utukufu utaonekana.
The name of this church will carry Jesus to ends.
Neno litabeba Mungu katika mataifa.
My altar is calling you, oh Lord. Essentials. I'm trying to run with time. Essentials, what you need.
Unachohitaji
You need to have, number one, a kingdom burden.
kwanza, unahitaji kuwa na gharama,
Nehemiah 1 verse 4. Media kindly. Nehemiah 1 verse 4. A kingdom burden.
mzigo wa kifalme.
I'm telling you, my brothers and sisters, you cannot arise and build if you do not have a kingdom burden.
Nakwambia ndugu zangu, huwezi inuka na kujenga ikiwa huna mzigo wa kifalme.
The reason we are having false pastors and prophets is because these people call themselves.
Sababu ya kuwa na wachungaji waongo ni kwa sababu hao watu wanajiita.
John says, I chose you.
Yohana anasema nilikuchagua, hukujichagua.
You did not choose yourself. We are having fake ministers, fake churches, fake pastors changing that the name of Jesus because these people do not have a kingdom burden.
Tuna watu waongo, kanisa za uongo, kwa sababu watu hawa hawana mizigo ya kifalme, wana mahitaji yao ya kibinafsi.
They have their personal needs that they want to be met. People are serving but in the interest of their pocket.
Watu wanatumika lakini kwa mifuko yao tu.
They are serving because they want their name to fly on every social media platform.
Wanafanya kwa sababu wanataka watu wawaone kwenye mitandao.
Kingdom burden.
Mizigo ya kifalme.
Unaimba mpaka unatoa bass na soprano at the same time. Because you want us to know you are the best singer. Some of us are not best singers, but we try. We are even better than you. Because what you are doing is not out of kingdom burden, it's out of pride.
Kwa sababu kile tunachofanya tunafanya kwa majigambo.
And it came to pass when I heard these words that I sat down and wept and mourned certain days and fasted and prayed before the God of heaven. This was Nehemiah when he had a report that the walls had been brought down, the walls of Jerusalem.
Huyu ni Nehemia alipopata ujumbe kuwa kuta zilikuwa zimeangushwa, Biblia inasema aliketi na akalia.
The Bible says he sat down and wept. My people, my people, we must have a kingdom burden.
Watu wangu, watu wangu, lazima tuwe na mzigo wa kifalme, lazima tukae na tulie.
We must sit down and weep. The current situation the church is in is not a good state.
Hali ambayo kanisa ipo sio hali nzuri,
Is not a good state.
sio hali nzuri.
The current situation even this nation in is not a good state.
Hali iliyo hata kwenye nchi sio hali nzuri.
It needs people who have a burden for this nation, a burden for this church.
Inahitaji watu ambao wana mizigo kwa taifa, mzigo kwa kanisa.
Look at your family.
Angalia familia yako.
Are you happy with how your family is?
Wewe unafurahia familia yako?
If you do not rise like Nehemiah, that same song will be sung in your family.
Ikiwa hutainuka kama Nehemia, basi wimbo hiyo itaimbwa kwenye familia yako.
Your father gave you poverty.
Baba yako alikupa ufukara,
You want again to receive poverty and give your children poverty.
unataka kupokea na kuwapa watoto wako.
Refuse that mindset.
Kataa.
I know they brought poverty. I was born in a family of poverty.
Najua walileta ufukara, lakini kwa sababu nina mzigo wa kifalme, ninakataa kupeana ufukara kwa watoto wangu.
But because I have a kingdom burden, I refuse to hand over poverty to my children. It stops with me. It ends with me.
Inaisha na kwangu, inaisha kwangu.
That is the kingdom burden.
Hiyo ndio mzigo ya kifalme.
The landlord will not be closing the doors of this church every month.
Utafungiwa nyumba kila mwezi, watu lazima wainuke.
People must arise who have a kingdom burden.
Ni nani wana mizigo ambao wanajenga kwenye roho, kujenga kwenye roho?
Builders in the spirit, builders in the physique. For how long will the doors of churches be closed?
Mpaka lini milango ya makanisa itafungwa?
God, can't you raise me to be a billionaire?
Mungu niinue nikuwe bilionea, niinue nikuwe na pesa.
Can't you raise me to be a millionaire? Not to have the best car, but to ensure your house is good, your house stands, the word of God is preached in good season.
Huenda sina, lakini ukienda kwenye nyumba yako imejengwa, nyumba yako imesimama, neno lako linahubiriwa.
That is a burden.
Hiyo ndio mzigo.
Why do you want the million?
Kwa nini unataka milioni?
So that you'll go to Diani,
Ili uende Diani.
go to Massachusetts. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why do you want that 1 million you want?
Kwa nini unataka milioni?
I'll be a millionaire. Unataka kufanyia nini? That's what God is asking you.
Mungu anauliza hivyo, wataka kufanyia nini?
Unataka kufanyia nini? Have a burden.
Kuwa na mzigo.
Whatever need you have, if you put their kingdom burden, God will hand it over to you.
Kile ambacho unahitaji Mungu atakupa.
Mark 11:24.
Mariko 11:24.
Whatsoever things you desire, when you pray,
Kile chochote ambacho unatamani,
the desire is the burden. Whatsoever things you desire.
matamanio yako.
Why we don't receive answers? Because our desires are corrupted.
Hatupokei majibu kwa sababu matamanio yetu sio mazuri.
There is no kingdom burden in what we are doing.
Hakuna mzigo wa kifalme katika kitu tunachofanya.
Wacha tu nifungue hii biashara leo nisikose chakula ya kula, nilale njaa. Those are Christians speaking in their place of business.
Hao ni Wakristo wakinena pale kwenye biashara zao.
Nifungue tu hii biashara at least nipate 100 ya leo ni survive. You are not a survivor.
Hufai kusonga tu.
My sister, you are not a survivor.
Hufai kusonga tu.
I know your father died, your mother died.
Najua babako alikufa.
You are not a survivor. That's why you are alive.
Ndiposa uko hai.
So that your brothers will not go through what you've gone through.
Ili ndugu zako wasipitie kile ulichopitia.
Have a kingdom burden.
Kuwa na mzigo wa kifalme.
Oh, people will awake in the night and be watchmen in the spirit and pray.
Watu wataamuka usiku wa manane na kuomba.
Other than watching Maria and all those soap operas on Citizen TV, people who will set themselves aside and say, Father, you've called me for such a time as this.
Badala ya kutazama televisheni, watu watasimama na waseme, Baba uliniita kwa wakati huu, ninaweka televisheni yangu, ninaweka TikTok yangu kando na vitu vyote vingine, nina mzigo wa huduma.
I'm putting aside my television. I'm putting aside my TikTok, my Facebook, and every other thing. I have a burden for ministry. For souls. Souls are dying.
Mioyo inakufa, haiwezi kufa kama niko hai, haiwezi kufa kama niko hai, kanisa haliwezi anguka ikiwa niko hai, familia yangu haiwezi kaa kwenye ufukara ikiwa niko hai.
They cannot die while I'm alive. The souls cannot die while I'm alive. The church cannot break and fail while I am alive. My family cannot end in poverty while I am alive. In the name of Jesus, I have a burden.
Katika jina la Yesu, nina mzigo, nina mzigo, nina mzigo, na mzigo wangu ni mzigo wa kifalme.
I have a burden. I have a burden. And my burden is a kingdom burden. For how long will your child lack school fees?
Mpaka lini katika mtoto wako atakosa karo?
For how long will you borrow fare 30 bob?
Ni mpaka lini utakopa nauli?
30 bob. Is that our God?
Huyo ni Mungu wetu kweli?
30 bob ilimsaliti Yesu unakosa wewe. You may not have gone to high school, but that does not mean you cannot be able to be successful.
Huenda hukusoma hadi pale, hiyo haimaanishi utakosa kufaulu.
Huenda ikawa hukufika university or college or whatever thing, that was your making and preparation.
Hiyo ilikuwa kutengenezwa kwako.
Refuse to complain about that situation.
Kataa kunung'unikia hali hiyo.
For God's sake, you are a kingdom person.
Kwa sababu ya Mungu, wewe ni mtu wa kifalme.
You are a king and a priest.
Wewe ni mfalme.
You are Hephzibah and Beulah. Ele mazina na mazetele bragadi. Shala masita la barada. Nehemiah had a burden.
Nehemia akawa na mzigo.
He put aside his family.
Aliweka kando familia yake.
He put aside his job in Babylon.
Aliweka kando kazi yake Babiloni.
He was a man who had connection with kings.
Alikuwa mtu ambaye alikuwa na
That means he used to receive a good salary.
kumaanisha alikuwa na, lakini aliacha mshahara wake.
But he put aside his good salary. The Bible says it came to pass. I sat down and wept.
Alikaa chini na akalia.
Some of you even in the night will refuse to eat.
Wengine wetu hata usiku tunakataa kula.
We've just ended 21st day of prayer and fasting.
Tumemaliza tu siku 21.
That is not the end of prayer and fasting.
Hapo sio mwisho.
Have your personal time with God.
Kuwa na wakati wako kibinafsi na Mungu.
Sit down and don't eat.
Keti chini na ukose kula.
Tell him, God, for the sake of my family, I refuse to eat for the next 7 days.
Mwambie Mungu, kwa sababu ya familia yangu ninakataa kula kwa siku 7.
If nothing changes, I refuse to eat for the next 14 days.
Ikiwa kuna kitu kitabadilika, basi nakataa kula kwa siku 14.
If nothing changes, I refuse to eat for the next 21 days.
Ikiwa kuna kitu kitabadilika, nakataa kula kwa siku 21.
As a pastor, pray and cry for this ministry.
Kama mchungaji, omba na ulilie huduma hii.
If the global war does not come, I refuse to eat until help arises, until change comes, until power moves.
Ikiwa kimataifa itakuja, nitakataa kuishi. Ikiwa mpaka mabadiliko ya kuwepo, mpaka nguvu zisonge.
A kingdom burden.
Mzigo wa kifalme.
Imeshinda hiyo ya kutuwekea TikTok ukiwa hivi. That is not a kingdom burden. What are you advertising?
Huo si mzigo wa kifalme.
What are you marketing? If you are beautiful, you are beautiful. If you have, you have. If you don't have, you don't have.
Unatangaza nini ikiwa huna huna?
Kuna wale atakupenda tu hivyo. Si lazima uweke kwa TikTok. Hata ile inaona kwa TikTok ni macho. So kama hiyo macho inaweza kuona bado si lazima iende TikTok ikuone. It can still see you physically. My sisters, don't worry. You may be 40 and not married. Don't worry. Don't give up.
Huenda una miaka 40 na hujaolewa.
Your time will come.
Wakati wako utakuja.
Mpaka umebadilisha mavazi unavaa vitu fupi ndio wakuone. Hawatakuona. Akina Russian man ndio watakuona tu. Let us behave like Christians.
Acha tujifanye kama Wakristo.
Kingdom burden.
Mzigo wa kifalme.
We'll just be teaching as we pray. Pray for yourself. Father, give me a burden.
Jiombe tu, nipe mzigo Baba.
Some of you do not have even direction as up to now.
Wengine wetu hata hatuna mwelekeo.
Unaimba tu kwa sababu Victor amekuita Wednesday uko unaomba hapa ukiimba. But you don't know why you are singing. No.
Lakini hujui sababu gani zako za kuimba.
He's planting into you a kingdom burden. Some of you are ushers, but you are beyond an usher.
Anakuwekea mzigo wa kifalme. Wengine ni masemanzi, lakini tumezidi pale.
You are beyond a Sunday school teacher.
Umezidi mwalimu wa Sunday school.
You are beyond a rider of a motorbike.
Umezidi kuendesha pikipiki.
You are beyond a driver. You are beyond that businessman.
Umezidi dereva.
There is an assignment in you.
Umezidi hiyo biashara unayofanya.
Cry for yourself.
Kuna kazi yako.
Tell him, Father, in whatever I'm doing, reveal to me.
Lilia Baba, katika kila ninachofanya nionyeshe, nipe mzigo.
Give me a burden. Nehemiah was working, but he received a burden.
Nehemia alikuwa anafanya kazi,
Aside his work and he cried, he sat down and wept. He had a burden.
Alilia apewe mzigo.
Where is the burden?
Mzigo uko wapi?
You used to pray, you stopped praying.
Ulikuwa unaomba, ukaacha kuomba.
You used to come to church, you stopped coming to church.
Ulikuwa unakuja kanisani, ukaacha.
You used to go for keshas, you stopped coming to them.
Ulikuwa unaenda kesha, uliacha kwenda kesha.
What has gone wrong?
Ni nini imefanyika?
Where is the burden?
Mzigo uko wapi?
Where is the burden?
Mzigo uko wapi?
Where is it, my brother?
Mzigo uko wapi ndugu yangu?
Why are you giving up on God?
Kwa sababu gani unamwacha Mungu?
You used to see visions of yourself ministering in crusades in the name of Jesus.
Ulikuwa unaona maono yako ukihudumu kwenye crusade katika jina la Yesu.
Where have the visions gone?
Misheni hizi zimeenda wapi?
Number 2, legal governing authority.
Happy. Amen.
You must have a legal governing authority.
Lazima uwe na uongozi uliokubalika.
Nehemiah 2, 5, verse 8. Nehemiah chapter 2, 5 to 8. You must have a legal governing authority.
Lazima uwe na mamlaka ya uongozi uliokubalika.
We cannot build if we neglect the laws of the land.
Hatuwezi jenga ikiwa tutaacha masharti.
We cannot build if we neglect the laws of the land.
Hatuwezi jenga ikiwa tutaachilia masharti.
And I said unto the king, if it please the king, if thy servant have found favor in thy sight, that thou wouldest send me unto Judah, unto the city of my father, sepulchres, that I may build it.
Na nili
We continue. And the king said unto me, the queen also sitting by him, for how long shall thy journey be, and when wilt thou return? So it pleased the king to send me, and I set him a time. We continue. Moreover, I said unto the king, if it please the king, now the legal authority, let letters be given to me, to the governors beyond the river, that they may convey me over till I come unto Judah.
sasa hapo mamlaka.
Some of us want to build, but we are neglecting simple governing laws of the nation.
Wengine wetu tunataka kujenga lakini tunaacha mamlaka.
You began a business, hauna barua ya kanjo.
Umeanza biashara,
Kanjo ni wezi, wanaibianga watu. Oh nini, oh nini. Una barua kwanza. Let us begin from there. Do you have a validity?
je, una ule kukubaliwa?
Why are you evading to pay tax?
Kwa sababu gani unakimbia kulipa ushuru?
Hata makanisa siku hizi yanalipa tax, ndio man of God. There is what we do, they do what we call auditing. If he doesn't do, the church will be closed down.
Kanisa litafungwa asipolipa ushuru.
Atakuwa anaibia the nation. Praise the Lord. So you want to do a business.
Amen.
Some of you are even drivers, but without a driving license.
Unataka kufanya biashara, wengine hata ni madereva bila license,
Askari ni wabaya, oh nini nini. I've never been arrested all the years I've been on the road. Because I have the legal governing authorities.
kwa sababu nina vitu vinavyohitajika.
Have the legal governing authority.
Kuwa na
My sister, that saloon is good. You have been blessed with an art of making our wives and daughters and sisters beautiful.
umebarikiwa na njia ya kutengeneza mabinti zetu, lakini enda pale kwenye mamlaka, ulizia wanaifanyaje.
But go to the legal governing authority. Know how this thing is done. Don't do it the way they do in the streets.
Usifanye wanavyofanya pale kwenye kuna watu wa dunia,
Akikuja nitawapea tu 200 alafu tuendelee. Then you bring your tithe here. No, sir.
sivyo?
Have a legal governing authority.
Kuwa mtu anayefuata masharti.
Some of you are senior, some of you are supervisors, managers in the place of work.
Wengine sisi ni wakubwa pale kazini,
Kazi ndio mpatie watu mnapokea hongo na mko kanisani. Unfortunately, mmekuwa even the Russian men in those companies. For sisters to get jobs in the right way, you've manipulated them.
ili madada wapate kazi mnawatumia vibaya.
Have a legal governing authority.
Kuwa na uongozi unaokubalika.
There is no amen because these things are happening.
Vitu hivi vinatendeka na sisi tutanena tu.
And with us, we will speak them. Bwana Yesu asifiwe. With us, we will speak them.
Amen. Sisi tutasema tu.
Praise the Lord.
Amen.
What values do you have? What laws are governing you?
Una masharti gani yanaongoza maisha yako?
Are they in accordance with the state, with the constitution?
Je, yanafuatilia masharti?
Are they also in accordance with the word of God?
Yanafuatilia neno la Mungu?
Has God given you a way forward? Has he given you a strategy?
Je, Mungu amekupa mwelekeo akakupa njia?
Yes, you are a worshiper. You want to be invited in every church.
Ndivyo unaabudu, unataka kualikwa.
Has he spoken to you?
Je, Mungu amekunenea?
You don't just wake up and say, I'm a worshiper. Wengine wanaandika mpaka mabango.
Huamki tu na kuanza kutembea.
You put on Facebook and everywhere a worshiper. My friend, it doesn't work that way.
Haifanywi hivyo.
Go and record that in the spirit first. I am a worshiper in the spirit.
Enda pale kwenye kiroho na useme.
When you record that in the spirit, they will look for you.
Kinakili pale kwenye kiroho atakutafuta.
Have the legal governing authority.
Kuwa na uongozi unaokubalika.
Wengine wenu mmepeleka watoto, hii imesumbua watu hii muda mrefu hii. Mmehongana ndio watoto wakaingia shuleni. That's the nation we are building. Ruto ni mwizi, ni mkora, na wewe pia unaibia hapa chini.
Huo ndio nchi tunaojenga.
Yeye anaibia juu, wewe unaibia chini. So a thief calling another thief a thief.
Mwizi anamuita mwenzake mwizi
Na unajuaje ni mwizi kama wewe si mwizi? You only know somebody is a thief, you are also a thief. Because you are walking in the same line.
kwa sababu mnatembea katika njia moja.
Have the legal governing authority.
Kuwa na vitu vinavyokubalika.
No amen, fine. But I want you to pray for yourself. Father, if whatever I began does not have the legal governing authority, first of the heavens, and secondly, whatever I'm doing is not in accordance with the laws of this nation, may I not start a business that will put me into jail, that I will be arrested because I'm running a business that is not good.
Nataka ujiombee. Baba, ikiwa chochote nilikianzisha haiendani na mamlaka ya mbingu, na kile ninachofanya haiendani na masharti ya ulimwengu, basi nisianze biashara ambayo itanipeleka kwenye jela, kuwa nitafungwa kwa sababu ninaendeleza biashara ambayo si nzuri.
I'm selling contraband goods and I'm a Christian.
Na mimi ni Mkristo.
Some of us are Christians, tunauza pombe, tunauza sigara.
Wengine wetu ni Wakristo
And we come to church.
na tunakuja kanisani.
Pray to God.
Omba Mungu
In Jesus' name we pray.
katika jina la Yesu.
Axe head, number 3. Must have an axe head.
Uwe na
These are the resources and raw materials needed for your building.
hizi ni
Resources and raw materials needed for your building.
vitu vinavyohitajika kwa ujenzi wako.
Exodus 4 verse 2. Media, kindly help me. Exodus 4 verse 2. Oh, our hearts always hunger for counselor, comforter, healer. Spirit we long to embrace. You offered up when our hearts have hopelessly lost the way. The legal governing authority. Our hearts have hopelessly lost the way. Are you praying for yourself?
Je, unajiombea?
Counselor, comforter, healer. Spirit we long to embrace. You offered up when our hearts have hopelessly lost the way. Oh, we've hopelessly lost the way. And you are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace that our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace that our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend. Who would have thought that a lamb could rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of men. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace that our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger. Have the legal governing authority. May your heart hunger for him.
Fuatilia masharti. Acha moyo wako umtamani.
Don't do some dark business and come back to church and glorify God.
Usifanye biashara za kigiza ukija hapa kumtukuza Mungu.
Shall we rise? I'm not going to continue further than this. I want us to pray.
Inuka, nataka tuombe.
Have the axe head and finally have power.
Kuwa na nguvu na kichwa cha
You cannot build without power.
huwezi jenga pasipo nguvu.
Jeremiah 32 verse 17, Our Lord God, by thy great power thou hast made the heavens and the earth. Is there anything too hard for you?
Mungu Baba, kwa nguvu zako umejenga dunia na nchi.
Psalm 62 verse 11, all power belongs to God.
Kila nguvu ni zako Bwana.
Once have I spoken and twice have you heard that all power belongs to God.
Nimenena Na mmesikiza kuwa kila nguvu ni za Mungu.
Acts 1 verse 8. When he, the Holy Ghost, has come upon thee, you shall be my witnesses in Judea, Jerusalem, in Kenya, True Light, Kawangware.
Matendo ya Mitume 1:8.
Power.
Nguvu.
I say you need power.
Nasema tunahitaji nguvu.
You need power for you to go ye.
Tunahitaji nguvu ili tuende.
It is dangerous to go ye without power.
Ni hatari kwenda pasipo nguvu.
Elisha carried power. That's why he was able to retrieve the axe head.
Elisha alibeba nguvu, ndiposa akarejesha shoka.
You need power, my brother.
Unahitaji nguvu ndugu.
There are witches who are not happy where you are.
Wapo waganga ambao hawafurahii pale ulipo.
There are monitoring spirits that have seen where you are going.
Wapo watu wameona pale unapoenda.
And if you don't have power to fight them, you will never arise and build.
Na ikiwa huna nguvu ya kupigana, basi utainuka na kujenga.
If you don't have power to tell them, well, that's far have you come, that's farther will you not go.
Ikiwa huna nguvu ya kuambia, hautaenda mbali.
You will keep building and start again.
Utajenga na unaanza tena.
Building and start again. Building and start again until you die.
Unajenga, unaanza kujenga na kuanza tena hadi ukufe.
You must have power.
Lazima uwe na nguvu.
We are tired of a church that does not have power.
Tumechoka na kanisa lisilo na nguvu.
I said we are not CRE teachers.
Nasema sisi si walimu wa somo la dini.
We are not lecturers in the halls.
Sisi si walimu.
The difference between a teacher and me is that I have power. The teacher has only lectures.
Tofauti ya mwalimu na
All power belongs to you, oh Lord. All power belongs to you alone. All power belongs to you alone. All power belongs to you alone. Once you have spoken, twice have I heard. All power belongs to you.
Alone.
All power.
All power belongs to you
I want you to cry for power. I've said I'm done preaching.
Nataka inuke kwa
I'll not go
alone.
nguvu.
beyond this.
All power belongs.
Tutaenda mbali na hapo.
I want intercessors to arise.